Majina yako matatu, majina kamili, tiketi yenye majina yako matatu. Haki yako ya pili ni wewe kuhakikisha unasafiri salama kuanzia hapa mpaka unapokwenda ukiwa salama. Haki yako ya tatu ni kuhakikisha unakuwa uko comfortable. Sasa hapa tukiangalia kwenye hii gari abiria imesimama abiria 13. Yaani hii gari ilivyotengenezwa imetengenezwa na hizi siti zake capacity. Kwa hiyo nyie mliosimama hata mkipata changamoto yoyote, yaani nyie hamtambuliwi kama, kwa sababu unatambuliwa ulikuwa kwenye gari gani. Sasa abiria 13. Mimi siwezi kuvumilia hilo. Cha kwanza unapaswa kujua haki yako kama abiria. Kwenye hii gari kuna namba pale, sijui zipo, kuna namba pale ambazo hizo namba mnatakiwa mtoe taarifa. Sasa mama na mtoto wako umesimama, hata sijui unaelewa nini kuhusu safari. Unaelekea wapi mama? Unaenda Mwanza ukiwa umesimama. Gari yote haina mikanda.
Habari za asubuhi. Yaani abiria unapandishwa kwenye gari ambayo haina siti na askari wako hapa nje, unashindwa kuja kutoa taarifa. Sasa je, taarifa zingine utatoa huko njiani? Dereva akiovertake vibaya utasema wewe? Kama sasa hivi wewe unaenda Mwanza, unatoka hapa Kaliua, hauna siti na kibanda cha askari kile pale na sisi tuko pale nje, unashindwa kuja kutoa taarifa. Je, unajitendea haki kweli? Wewe unasafirishwa bure au umelipa pesa yako? Si mmelipa pesa? Kwa hiyo hiyo pesa ya kwako mwenyewe uliyotafuta kwa shida, sasa hivi inakuja kukutesa tena. Umeteseka kwenye kutafuta pesa, unateseka kwenye kusafiri, yani kwenye kuitumia pesa yako tena unaendelea kuteseka. Hivi ni sahihi hiyo kweli? Haya, abiria wote ambao hatuna siti twende chini. Abiria wote ambao hamna siti, teremka chini.
Sasa kwa majina naitwa Zahoro, ni balozi wa usalama barabarani RSA Tanzania, Road Safety Ambassador. Kazi yetu kubwa ni kutoa elimu ya usalama barabarani, lakini kwa kukemea matendo yote ambayo ni uvunjifu wa sheria za usalama barabarani, lakini kuripoti matukio yote ambayo ni viashiria vya uvunjifu wa sheria za usalama barabarani. Kwa hiyo tunasema usalama barabarani ni jukumu letu sote. Tunasema usalama barabarani jukumu letu sote, na tunakukumbusha wewe kama abiria, nawe una haki zako kama abiria uendapo upo kwenye usafiri. Lakini unapokuwa unasafiri, hakikisha umekata tiketi yako. Haki yako ya kwanza ni kukata tiketi, kulipa fedha sawasawa na sehemu ambapo unatoka na unakwenda, na kupata tiketi mtandao. Upatiwe tiketi mtandao ambayo itakuwa imeonyesha gari unayopanda, lakini sehemu unayokwenda, na itaonyesha kila kitu pale, namna ambavyo mwenendo wa safari yako utanani. Lakini tunakukumbusha abiria kupaza sauti kwa mienendo ambayo dereva unaona anakimbia sana, ana overtake magari bila kuchukua tahadhari, lakini unaona gari ni mbovu, unaona viashiria vyote ambao unajua sasa unakwenda kupata ajali, lazima abiria mpaze sauti mapema. Tusisubirie tumepata ajali ndo tunaanza kutoa taarifa au kupaza sauti kwamba dereva alikuwa amelewa, dereva alikuwa anakimbia. Haya tunapaswa tuyatoe mapema, tupaze sauti mapema. Tuna namba za maaskari inatakiwa iwepo kwenye gari za DTO wote, RTO wote. Kwa hiyo abiria tupaze sauti. Tunaona namna gani ajali zinavyopoteza maisha ya ndugu zetu, jamaa zetu, rafiki zetu na wapendwa wetu wengi. Kwa hiyo inaumiza sana. Sasa sisi tukisaidiana pamoja na nyinyi wote, tutaendelea kuokoa maisha yetu na tutakuwa salama. Tutasafiri salama na tutafika salama. Kwa hiyo tupaze sauti ili tuweze kuokoa maisha yetu na ndugu zetu wengine.
Kwa jina naitwa Mgaya Ramadhani Baraka, ni mkazi wa Kaliua, ila nafanya kazi katika stendi yetu ya wilaya ya Kaliua. Ndiyo sisi kuhusiana na operation hii inayoendelea kwetu sisi kama wananchi tunaona ni jambo zuri, kwa sababu ni kinga pia kwetu, kwa sababu ajali zinatokea mara kwa mara. Kwa hiyo serikali tunaishukuru kwa kuja kupambana kuangalia na mazingira kama haya Kwa sababu hili jambo bila kulifumbia macho litatusumbua sana, maana imekuwa kwenye magari kama hivi mwendo kasi kwa bila kukaguliwa viongozi, hili jambo litakuwa ni kubwa, kwa sababu ajali ni nyingi. Kwa hiyo tunawashukuru serikali kwa kuangalia mazingira na matukio kama haya yanavyozidi. Naishukuru serikali kwa mchakato wake walioanzisha huu wa kupambana kuangalia kwenye magari mwendo kasi, kujua kero za abiria. Basi kwetu sisi wananchi tunaona ni jambo zuri.
Stendi ya Kaliua imekuwa ni stendi isiyokuwa ya kiungwana, yaani ni stendi ambayo yamejaa madimbwi, kila eneo ni maji. Mvua ikinyesha gari zinapata tabu sana zinapoingia ndani. Tunaiomba serikali itusaidie, itupe vifusi tuweze stendi yetu kuishindilia ili iweze kuwa na mandhari. Hata magari hawa wanatulalamikia sana kuingia ndani, kwa sababu stendi kila itakapoingia ndani bumper zina nani zinakatika. Kwa stendi hii imekuwa haina mandhari mazuri. Tunaiomba serikali na halmashauri iweze kutusaidia tupate watuwekee vifusi ili stendi ikae kwa standard.
Kwa majina naitwa mkaguzi msaidizi Ismail Ahmad Mkaima, ni mkuu wa kikosi cha usalama barabarani. Kwenye operesheni hii sio kwamba ndio mwanzo, tulishaanza mapema na sasa hivi bado ni nini, ni mwendelezo, na operesheni hii bado itaendelea hadi mwaka huu utakapoisha, na tutaendelea hadi zaidi mwezi wa pili hadi wa tatu, tutaendelea kufanya operesheni hii. Na operesheni hii ni nzuri, inatusaidia sisi kubaini makosa mbalimbali yanayofanyika barabarani. Pia kwenye ukaguzi huu tumefanikiwa kubaini makosa mbalimbali yakiwemo ubovu wa magari kwenye upande wa mikanda. Kuna baadhi ya magari mengi utakuta mikanda baadhi ni mibovu, na kwa watu hao ambao tumebaini ubovu huo tumewaandikia faini na kuwataka waende warekebishe makosa hayo. Vile vile mapungufu mengine ambayo tumeyabaini ni kwenye uandishi wa tiketi. Tiketi sasa hivi kwenye magari haya masafa marefu yanatakiwa yawe na tiketi za mfumo wa elektroniki. Baadhi ya magari tumekagua, tumekuta kuna tiketi ambazo sio za mfumo wa elektroniki. Nao hao tumewapa onyo na wengine tumewapa adhabu ya kuandikia faini. Asubuhi tumeanza na elimu kwa abiria. Tumewaeleza haki zao kwamba abiria anaposafiri ana haki ya kupata tiketi ambayo ina majina yake na imeandikwa nauli halali na inaonyesha wapi anatoka na anakwenda wapi. Hiyo ni haki yake. Vile vile abiria ana haki ya kusafirishwa kutoka pale anapoanzia safari mpaka kule anakofanyaje, anakofika. Hiyo ni haki yake. Vile vile abiria ana haki ya kutoa taarifa kwa vitendo viovu ambavyo vinafanywa na nani, na madereva. Ana haki hiyo, na tumewaelimisha kwamba wanapofika kwenye vituo vya ukaguzi vya askari, wanapoulizwa kama kuna changamoto yoyote, basi wawaeleze askari wasikae kimya, kwani kukaa kao kimya kunaweza kukawasababishia madhara.
Mimi kwa majina naitwa Stella Solo Zumba na ni mwenyekiti wa mabalozi wa usalama barabarani wa mkoa wa Tabora. Tumekuwa na zoezi letu la abiria paza sauti ambapo tumelizindua tarehe 14 mwezi wa 12, tulizindulia wilayani Nzega na tumeshafanya kwa mafanikio kwenye stendi 5 na 6 na leo, ambapo leo tupo hapa Kaliua. Tumefanya Tabora mjini stendi 3 na Nzega stendi 2, na leo tunafanya hapa stendi hii hapa ya Kaliua, na tukitoka hapa tunaelekea Sikonge. Tunaona kama ni imekuwa na mafanikio makubwa na ina mwitikio sana ukilinganisha na wakati mwingine, lakini katika utoaji wetu wa elimu tumegundua vitu vingi sana. Cha kwanza, tumegundua magari mengi sana yanatoa tiketi za kawaida za kuandika, sio za kimtandao. Na pili, tumegundua watu wengi wamezidishiwa nauli. Nauli imekuwa kubwa, mtu nauli kutoka hapa mpaka kutoka Kaliua mpaka Tabora anachajiwa 12,000. Na kitu cha tatu, tumegundua magari mengi asilimia kubwa hayana seat belts, mikanda hakuna. Pia vizimia moto vingi kwenye magari mengi hakuna. Na pia tumepata madereva wengi hawako smart in short, hawavai viatu. Tunaona kabisa dereva kavaa yebo yebo. Tunaona dereva wamevaa sandals ambazo hazina mikanda, kitu ambacho ni hatari. Na pia kitu kingine, ujazaji wa abiria. Abiria, kuna gari moja Imepakia abiria, imezidisha abiria 13. Namshukuru sana DTO hapa, tumeshirikiana naye, amewashusha wale abiria akawatafutia usafiri mwingine, kitu ambacho kilikuwa ni kizuri sana kwangu mimi na kwa watu wengine hata kwa abiria pia. Na abiria hao walikuwa wanaelekea Mwanza, ina maana wanatoka hapa Kaliua kwenda Mwanza wakiwa wamesimama. Abiria watoe ushirikiano, kwa sababu askari hawasafiri na gari mpaka yani kwenye safari zao huko njiani, wao ndo wanaopitia changamoto. Wao watoe ushirikiano. Kila gari lina namba za wakuu wa polisi wa wilaya, wa mikoa. Kwa hiyo watoe taarifa ili wasaidiwe. Kwa mfano inapotokea anapata changamoto, atume message ili aweze kusaidiwa kwa haraka. Na askari akiingia kwenye gari asimuone kama ni adui, yeye ampe ushirikiano. Mna tatizo, akiuliza wamweleze, kwa sababu wao ndo wanaopitia hizo changamoto.